Kwa kweli tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mkuu wa mkoa na timu yake yote aliyoitaja hapa iliyo mahiri. Kama si umahiri huo, kwa kweli mimi nilikuwa na waza kwamba huenda soko lote linaungua, lakini baada ya muda mfupi moto ukadhibitiwa. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mama Samia kwa kutuletea timu imara katika mkoa wetu wa Singida. Tunamshukuru sana sana kwa kazi kubwa ambayo tumeiona hii ya kulinda na kuokoa mali za wananchi, lakini hata maisha ya wananchi. Mimi ninashukuru sana. Nikushukuru wewe mkuu wa mkoa pamoja na timu yako. Rasi umekesha hapa pamoja na timu yako. Ninaomba moyo huu Mungu aendelee kuwabariki. Sisi tutaendelea kuwaombea.
Amina. Amina.
Lakini jambo kubwa mkuu ambalo mimi nimeliona, wananchi wa Singida jamani, yaani mimi nakosa maneno ya kuwaambia kwa namna ya utulivu uliokuwepo usiku kabisa. Yaani hakuna utulivu, pamoja na kwamba lililetwa jeshi la polisi, lakini nyinyi mlishika neno moja kuwasaidia wenzenu waliokuwa wamepatwa na majanga haya.
Sahihi,
Mimi nawashukuru sana sana sana. Sijasikia kama kuna mtu alichomoka na boksi akaenda, si ndio jamani?
ni kweli.
Kwa kweli ninawashukuru sana kwa upendo na umoja huo mlionao. Kwa kweli Dr. Samia Suluhu Hassan anawashukuru na anawapongeza sana, anasema muendelee hivyo kama alivyosema mkuu. Sisi kama chama tupo tunaangalia yale ambayo wanayaahidi kuyafanya na tunawaamini watayafanya. Ninaomba muendelee kuiamini serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan na majembe haya ambayo ameyaleta katika mkoa wetu wa Singida. Hapa itakuwa kama Ulaya. Unajua changamoto inakuwa ni fursa, si ndio jamani? Kwa hiyo naomba tuwe watulivu, ila poleni sana sana sana. Mungu aendelee kuwafariji na serikali naamini kama alivyosema mkuu wetu wa mkoa, yote walioyaahidi sisi kama chama tunaamini yatatekelezwa. Asanteni sana, Mungu azidi kuwatuliza.
Asante.
Asante sana.